أعوذ بالله السميع العليم من الشaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nasta'dihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudhui iliyopo mbele yetu kama alivyozungumza imamu tuliyoanza jana ni fitna za Masihi Dajjal na namna ya kujikinga nazo. Fitna za Masihi Dajjal na namna ya kujikinga nazo. Tulizungumzia kuhusiana kwa ufupi, sema kwamba maudhui kidogo ni ndefu, lakini tutajaribu kuifupisha ndani ya sali moja, sali moja inaitwa sali moja au saa moja hii. Kwa jana nusu saa na leo tupate nusu saa kuendelea tena kukamilisha. Tulizungumza kwa ufupi kuhusiana na maana ya Dajjal na kwamba asili yake katika mashuhuri zaidi ni kwamba imetokana na neno ni Dajjal ambayo ni kadhib, kwa hiyo ni masihi wa uongo, ni masihi wa uongo. Na tukaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alihadharisha umma wake juu ya fitina, lakini si hivyo tu, hata manabii waliotangulia walikuwa wakitahadharisha ummati zao juu ya Masihi Dajjal, na tukaonesha kwamba hii ni kutokana na uzito wa jambo lenyewe. Fitina yenyewe si fitina ya kawaida, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahali akasema kwamba haijapata kutokea tokea kuumbwa Adam fitna iliyokuwa kubwa na baya kuliko fitina ya nini? Fitina ya Masihi Dajjal. Ndio maana manabii, hata Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba hii ni mwisho, kaeka katika makadirio yake kwamba ije mwisho akhiri zamani, lakini hata manabii waliotangulia walikuwa wanatahadharisha umati wao juu ya nini? Masihi Dajjal. Lakini tukazungumzia vile vile ni lini ambapo kwamba atatokea Masihi Dajjal, na tukasema kwamba itakuwa ni katika mwisho mwisho kabisa wa kumalizika, kukaribia kumalizika kwa ulimwengu, na kwamba kuna alama 10 Mtume sallallahu alaihi wasallama alizielezea hizo kwamba hakitosimama kiama mpaka alama hizo 10, vitu hivyo 10 vitokezee. Miongoni mwa hivyo ni Masihi, khuruji Masihi Dajjal, kutokea Masihi Dajjal. Na tukaona kwamba namna ambavyo wanazuoni ambao walifuatilia na wakakusanya dalili, wakaona kwamba katika alama kubwa za kiama, alama ya mwanzo kabisa itakayotokezea ni kutoka huyu Masihi Dajjal. Lakini vile vile kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alitaka umma wake umwelewe ipasavyo. So, mtu adui yako mbaya wako unapomwelewa utajua namna ya kukabiliana naye. Ikiwa humwelewi utashindwa kujua kukabiliana naye. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akaelezea mpaka eneo ambalo atatoka. Tunasema kwamba atatoka katika eneo moja ambalo kwamba linaitwa Yahudia, katika eneo la Asfahani huko Khurasani, ndiko ambako kwamba atafanya nini, atatokezea Masihi Dajjal. Sasa tuje leo hii tuzungumzie kidogo kuhusiana na wasfu wake, sifa, yuko vipi huyo Masihi Dajjal? Yeye ni kama jini? Wanazungumza wanazuoni kwamba huyu ni mwanadamu. Wako wanasema kwamba ni mwanadamu kama mwanadamu, isipokuwa tu ni ana mambo hayo ambayo Allah amemwekea ya kufitinisha. Lakini wengine wanasema hapana, si mwanadamu. Au wengine wanasema kwamba huyu bwana asili yake alitokana, katika mambo yanayoelezewa, alitokana na kizazi chake, mmoja wa wazazi wake alikuwa ni jini na mmoja ni mwanadamu. Yanaelezwa mengi yako ambayo, lakini hayo mengine mpaka tupate masuala yanaitwa katika historia, na masuala ya historia ili kuyahakika nayo Ni yale ambayo yamekuja kuthibiti kwetu sisi, lakini kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahadith an bani Israila wala haraj, simulia yaliyokuja katika nini Bani Israil, na hakuna ubaya, hakuna ubaya kusimulia, lakini haya ni mambo ambayo kwamba anafanya. Sasa sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam amezielezea ili atakapotokea muumini awe anaziona kama anamuona kabisa. Katika sifa hizo ambazo kwamba amenielewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu kiumbe huyu atakuwa ni ana aina ya uchongo katika macho yake, bali macho yake yote mawili yana hali isiyokuwa ya kawaida, macho yake yote mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ad-Dajjal awaru al-ain al-yumna kaanna ainahu anaba tafia, jicho lake la kulia lilivyo lina uchongo na muonekano wake unaonekana kama vile kokwa ya kama zabibu, siona zabibu ambayo haiko katika hali yake ya kawaida, imetofuka tofuka, halafu inaelea kwenye nini? Kwenye maji. Ndio namna ambayo linafanya nini, linavyoonekana jicho lake la nini, la kulia. Ili moja aina jino lake la kulia. Na akasema vile vile katika hadithi nyingine kwamba ni mamsuh aini al-yusra, na kwamba jicho lake la kulia ni kwamba kama limefutwa, haliko katika hali ya kawaida ya kwenda nani undani kama ilivyo macho. Macho yanakuwa yanakwenda kama kuna ndani yanaingia, haliko hivyo. Lakini vile vile akaelezea kwamba hili jicho lake la kushoto lina nini? Lina luhuma, na anasema kwamba kuna kinyama kwenye jicho lake la kushoto, kuna kama kingozi hivi kinatokeza kutoka kwenye jicho kuja kwenye nini? Kwenye pua. Sasa kwa hiyo macho yake yote mawili hayako katika hali ya nini? Ya kawaida. Ili moja lina uchongo na hili ambalo halina uchongo pia nalo lina nini? Lina kijingozi kinafanya nini? Kinatotoka katika eneo hili hapa. Na akasema vile vile kati ya haya macho yake, kati ya macho yake hapa, eneo hili hapa, basi kumeandikwa neno kafir. Kumeandikwa neno kafir. Na hili kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, baina ainaihi maktubu kafir yaqra'u kullu muslim, kati ya macho yake kuna neno hili kafir. Neno hili ili haya maandishi anayasoma kila Muislamu. Muislamu ukimwangalia tunaona kwamba kumeandikwa nini? Je, mafuhumu. Baadhi wanazuoni wanachukua mafuhumu kwa maana hiyo kwamba hili neno wasiokuwa Waislamu hawatofanya nini? Hawatakuwa wanaliona. Watakaoliona ni nani? Ni Waislamu. Wengine wanasema kwamba haina maana kwamba kutaja Muislamu kwamba mwingine hataona. Kila mtu atakuwa linaonekana na kila mtu. Sasa vile vile wanazuoni wakajadili kwamba je, haya maandishi ni maandishi hasa kwamba maandishi kama maandishi au ni alama tu itakayokuwa inaonyesha kwamba nini ni kafiri. Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi anasema kwamba as-sahihu alladhi alayhi almuhaqqiqun anna hadhihi alkitabata ala dhahiriha, kwamba haya maandishi hapo katika hali ya kabisa kwamba kafu fara kafir, kafu hamza alif fara, yako hivyo hivyo yameandikwa. Kwa hiyo muumini basi anayaona muumini hayo maandishi. Na imekuja katika kuelezea hadithi juu ya nini ya kiwiliwili chake, kama alivyosema amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu Dajjal kwamba rajul jasim ahmar, kwamba ni mtu mwenye kiwiliwili kinene, alf ahmar. Na ahmar Waarabu wanasema ahmar, ahmar wanakusudia kwamba mtu mweupe. Sasa wanaposema ahmar, wanapomwita mtu ahmar, Hakusudii kwamba ni mwekundu mwekundu, lakini mtu mweupe. Tunasema watu weupe, si ndio? Ahmar. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimdekeza kipenzi chake Mama Aisha radhiallahu anha, akimwambia Humaira. Nini Humaira? Nini maana ya Humaira? Cheupe. Nini cheupe? Sasa huyu bwana atakuwa sura yake ni ngozi yake ni nyeupe, ni mtu mweupe, lakini atakuwa na umbile lani kubwa na nywele zake kutukutu, lakini nyingi zitakuwa ni nini? Ni nyingi. Na akansifia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ra'suhu kaannahu asla, na wanasema kwamba asla asili yake hili neno linatokana na asla, ni kuna aina fulani ya nyoka, sijui unaita vipi, wale nyoka ambao umbile lao linakuwa ni nini? Ni dogo, kichwa chao kinakuwa nini? Ni kikubwa. Wanaitwa kobra. Kichwa chao nini? Ni kikubwa, kiduara duara. Sasa umbile lake bwana, kwamba kichwa chake kitakuwa ni kikubwa, umbile lake ni fupi, umbile lake ni fupi, lakini alifanyia aliyejaa. Na akaelezea vile vile kwamba atakuwa ni kasirun afhaj, kasiru afhaj na afhaj na alfahj. Wanasema kwamba ni nini, tunaita nini? Tunaita matege, tunaita matege, kwa maeneo haya yanakuwa hayakaribiani, yako mbali. Sasa tuelewe na Sheikh Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, rehema zake anatupa mpaka sura. Lau kama kungelikuwa na picha zama hizo, namna alivyomsifia, tungeweza leo ukichukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataalamu wa kuchora wanaweza wakamchora, wanaweza kufanya wakamchora leo hii. Kwa hiyo ukija ukimwangalia kiujumla maelezo ambayo ameyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na umbile lake, huyu mtu atakuwa kwamba ni mtu mfupi, lakini aliyejaa, kichwa chake kikubwa na macho yake yote mawili ana dosari sasa, na ana manywele mengi, lakini sura yake muonekano wake ni nini? Ni mweupe na ana matege. Ameandikwa katika nini? Paji lake la uso ameandikwa nini? Kafir. Tumeshamuhifadhi masheikh, tukimuona tutamfahamu. Masheikh, Tukimwelezea siku mitatu kwa siku moja haitoshelezi. Aha, leo tunaelezea hiyo, chukua hiyo sura kwamba ni mtu mfupi mfupi mweupe, si mweusi, ni mtu mweupe, lakini kichwa chake ni kikubwa na ana nini? Matege. Macho yake moja limefahamu. Mwangalie huyu mtu sura yake, sura ya kutishatisha, ufupi wake, ana matege na jicho lake moja ndio hivyo chongo chongo, lakini vile vile jicho lingine hili nalo lina nyama, liko flat flat na lina kijingozi. Sasa huyu ndio nini? Ndio sura yake nani? Sura ya huyu nani? Masihi Dajjal, Masihi Dajjal. Sasa Masihi Dajjal huyu kama atakapotokezea huyu atatembea takriban ulimwengu mzima, atatembea ulimwengu mzima, na atakwenda maeneo mengi sana, isipokuwa atashinda kuingia katika mji wa nini? Maka na Madina. Mji wa Maka na Madina, hapo atafanya nini? Hatoingia. Na hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha nafasi ya maeneo haya, nafasi ya maeneo haya, haramu Makki na haramu Madani hatoingia. Na vile vile hataweza kuingia katika misikiti. Misikiti imetaja Mtume sallallahu alaihi wasallam misikiti minne, misikiti minne. Kwa hiyo hataingia Madina wala nini wala Maka.
Hataingia Maka wala Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea kwamba katika mji wa Madina kutakuwa na njia za kuingilia, maeneo ya kuingilia, lakini katika kila eneo la kuingilia Madina kuna malaika wanailinda Madina. Kuna malaika wanailinda Madina, naye atashindwa kufanya nini? Atashindwa kuingia. Na Mtume akasema kwamba katika mji huu wa Madina vile vile haitoingia nini? Tauni. Tauni na Dajjali ni vitu ambavyo kwamba havifanyi nini? Haviingii katika mji wa Madina. Na vile vile kama tulivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba katika hadithi ambayo amepokea Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, anasema kwamba akizungumzia kuhusiana na Dajjal, anasema kwamba la yadkhulu madinata ruba masihi dajjal walaha yawmaidhin sab'atu abwab ala kulli babi malakan, hatoingia Madina si yeye mwenyewe wala wale wafuasi wake hawataweza kuingia nini? Kuingia Madina, hawataweza kuingia Madina. Na Madina kipindi hicho itakuwa ina njia za kuingilia Madina saba, lakini katika kila saa njia kuna malaika wawili ambao wanafanya nini? Wanailinda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea vile vile kwamba katika eneo hili la Madina, katika eneo la Madina kama ambavyo yapo maeneo mengine, watakuwepo watu ambao ni waumini wa kisawasawa, lakini watakuwepo watu ambao kwamba vile vile ni wanafiki, watakuwepo. Sasa atakapokuja kipindi hicho cha kuja nini? Dajjal, kipindi cha kuja Dajjal, basi ikifika kipindi hicho, kama anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba yajiu Dajjal hatta yanzilu fi nahiyati almadina, atakuja Dajjal mpaka afike kwenye viunga vya mji wa Madina, viunga vya mji wa Madina atafika. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma tarjifu almadina thalatha rajafat, alafu Madina itatetemeka mitetemeko mitatu. Mitetemeko hii mitatu, fayakhruju ilayhi kullu kafirin wa munafiq, kila ambaye atakuwa ni nini, kafiri au mnafiki, atatoka ndani ya Madina. Madina atakuja Dajjal katika hatua zake za kufanya za kuhakikisha kwamba anafika kile eneo, lakini atakapofika viunga vya Madina sasa hawezi kuingia, kuna malaika ambao wanazuia kila mlango. Lakini pamoja na hayo, ndani ya Madina kuna watu ambao kwamba ni wanafiki, wako watu ambao si waumini. Itajalia Allah Subhanahu kwamba kutokee mitetemeko mitatu. Mitetemeko hii mitatu itamfanya sasa kila mmoja ambaye kwamba ni mnafiki, ni kafiri, afanye nini? Atoke ndani ya nini? Ndani ya Madina. Na waumini watafanya nini? Watabakia. Na kama tulivyosema kwamba kuna misikiti minne hataingia, msikiti wa Haram wa Makka, lakini vile vile msikiti wa Madina, lakini vile vile Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa hatoingia, Allah Subhanahu wa Ta'ala autoe mikononi mwa usimamizi wa Kiyahudi. Na vile vile hatoingia katika Masjid Tur, eneo la Tur kuna msikiti huwa hatoweza kufanya nini? Hatoweza kuingia. Hili ni sasa, ni mambo gani hayo ambayo kwamba yanakuwa ni fitina kubwa zaidi? Mambo yatakayokuwa ni fitina kubwa zaidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwezesha Masihi Dajjal kufanya kuwa na mambo ya ajabu sana. Atamwezesha Masihi Dajjal, sio tu umbile lake hilo, lakini atamwezesha vile vile kufanya mambo mengi ya ajabu, mambo ya ajabu. Katika mambo hayo, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka hadithi ya Hudhaifa radhiallahu anhu, amesema kwamba inna ma'ahu ma'a wa nara fanaruhu ma baridu wa ma'uhu nar. Anatembea kitembea, Ana maji kama mtu unafanya unamfuata, na ana na moto, lakini ilivyo unavyoona kwenye macho kwamba haya ni maji, huu ni nini? Ni moto. Lakini ilivyo huu moto ni maji baridi, na haya maji ni moto unaunguza. Kwa utakapohitajia maji usije ukasubutu kwenda kwenye nini? Kwenye maji. Tana uende kwenye nini? Kwenye moto, utakunywa, utateka maji yaliyokuwa baridi. Na ukienda kwenye maji unaingia kwenye nini? Kwenye moto. Fitna nini? Mtihani. Nini? Mtihani. Lakini si hivyo tu, katika mambo ya ajabu ambayo anatakuwa nayo, atakuwa na package kubwa sana ya vyakula. Kipindi hicho tunasema kwamba chakula mara nyingi sana kikiitwa kwamba nini? Ni mkate. Mkate, chakula kinaitwa nini? Mkate. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba atatoka Dajjali huyu yasiru mahu jibalul khubz, ana mlima wa mkate. Mkate, mahitaji ya chakula, yani vile namna kilivyopakiwa chakula unaona kama ni nini, kama mlima, kutokana na wingi wake na ukubwa wake anacho. Na vile vile ana mto wa nini? Mto wa maji. Hivi vitu atafanya nini? Atakuwa navyo. Lakini si hivyo tu, Masihi Dajjal atakuwa na mambo mengine mengi tu ya kimaajabu. Mfano, Masihi Dajjal atakapokuja kwenye watu ambao baada ya kuelezea kwamba yeye ni Mungu, watakaomwamini atakuwa aneemeshe, na watakaomkana wafanye nini? Wafukarike na wapate tabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea kadhia hii anasema kwamba yati dajjalul qawm fayaduuhu fayukadhibuna, Dajjal atawaendea watu, akiwafika watu eneo fulani awalinganie kwamba yeye ni Mungu. Hawa watu watamkana na watamrudi kwa maneno yake. Atakachokifanya nini ni Dajjal? Dajjal atakachokifanya ataondoka. Akiondoka Dajjal, kile walichokuwa nacho katika mali waliokuwa nacho kitamfuata Dajjal bila khiari. Ikiwa una pesa hapa bwana, jamani fanyeni hili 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 hili, hapana. Sasa basi mimi naondoka. Nikiondoka pesa iliyoko mfukoni nafanya nini? Naondoka, kamera zinamfuata, kila kitu kinafanya nini? Kinamfuata. Mnabakia nini? Patupu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yusbihuna laysa biaidihim shay, wanakuja kuamka hawana chochote wanachomiliki, hawana chochote, si wanyama, si fedha, chochote, kila mlichokuwa nacho kimeondoka na nani? Kimeondoka na Dajjal. Fitna. Sasa vile vile, thumma yati alqawma fayad'uhu fastajibuna lahu wa yusaddiqunahu, alafu watajia wataambia watu wengine wanalingania, watamkubalia na kumwamini. Wakifanya hivyo, fayamuru samaa an tumtir fatumtir, ataziamrisha mawingu, mawingu nyesheni mvua eneo hili, watu wapate nini? Wapate mazao. Mawingu yatafanya nini? Yatanyesha mvua. Na ataamrisha ardhi, otesha mimea, watu wapate mazao. Ardhi itafanya nini? Itaotesha. Ndugu zangu, si mtihani wa mchezo, si mtihani mchezo. Tasawar, tusahau, fikiria tu wewe, Angalia tu wewe leo hii katika maeneo yetu inatokezea sehemu miaka kuna nini, kunatokea ukame, ukame tu, kunatokea ukame, unakuta wanyama wanakufa, mazao yanafanya nini? Yanakufa. Inafika mahala watu wanafanya nini? Wanakufa. Watu hawa utakapokwenda kuwaambia wewe kwamba jamani, sisi tumeacha kuiendea mizimu ya babu, tuiendee mizimu ya babu, mvua itanyesha, wote watakukubalia uende kwenye nini? Mizimu ya babu, ili wapate nini? Wapate mvua. Angalia mazingira haya tu mafupi mafupi. Je, kiasi ambacho kwamba Dajjali sio tu kwamba dana mvua anaamrisha inyeshe, inanyesha, mimea yote inaota, na sehemu nyingine anasema mvua isinyeshe, hainyeshi, mimea isiote, isiote, hayote. Alafu anakuambia kubali kwamba mimi ni nani? Ni Mungu. Ndio sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba akiamrisha mvua inyeshe, hizi tutasema kwamba muda wetu tunaona unakwenda sana, lakini hizi ni maeneo baadhi tu ya nini, baadhi ya mambo ya ajabu ambayo atafanyana tukana. Lakini Dajjal atafika mahala mtu anafanya nini? Asa huyu hapa namuua, anamuua, halafu anaambia fufuka, anafufuka huko anacheka, kama hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuangalie sasa fitina kama hii, ndugu zangu, itakaa kwa muda gani? Rehema za Allah subhanahu wa ta'ala ajalia kwamba fitina hii haitakuwa ya muda mrefu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Dajjal annahu yankusu fil ardi 40 sibaha, anakaa hapa ulimwenguni siku 40, siku 40. Lakini zilivyo sasa zina utofauti wa muonekano wake. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam 40 yawman, yawmu kasana wa yawmu kashahri wa yawmu kajumuati wa sairi ayamihi ka ayamikum. Kuna siku ya mwanzo ile ya kutangaza sasa ya kwanza kutokea kwake, siku ile itakuwa kama mwaka ukubwa wake. Siku ya pili itakuwa kama mwezi. Siku ya tatu itakuwa na ukubwa kama wiki, na siku nyingine zitabakia kama siku zenu hizi. Wanazuoni wajaribu kuangalia, kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba huku kwa kama mwaka ni kutokana na ule uzito wa fitna. Kuna wakati mtu unapata matatizo, unaona kama vile saa haziendi, matatizo yanakuta, unaona kama saa haziendi, wanasema hivyo. Lakini wanazuoni sasa hapana, kwa sababu Allah atampa mambo ya maajabu mengi sana. Miongoni mwa maajabu atakayokuwa nayo ni kuweza kulisimamisha jua. Niambia jua tulizana hapo, nifanye shughuli zangu zinatulizana. Ndio atalifanya lifanye liende katika na kubaki katika nini, katika hali yake ya kawaida, kwa sababu baadhi ya riwaya kuna nyongeza kwamba masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakao kuwa hivyo siku kama mwaka itatutosha sisi swala ya siku moja? Akaambia hapana, kadirieni, kuonyesha kwamba siku zenyewe zitakuwa ni siku kweli za nini, kama mwaka. Sasa sababu ya muda wetu tutaje haraka haraka mambo muhimu ambayo tunapaswa kuyafanya kujikinga na nini, na fitna za Dajjal. Jambo la kwanza kabisa ni hili la kujua sifa zake. Jambo muhimu, nukta muhimu ya kuweza kufanya nini. Sasa ukishamjua mtu unajua namna ya kufanya nini, ya kukabiliana naye. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea kwa kina kabisa kuhusiana na Dajjal. Jambo la pili ni kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala na shari zake, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati sharri al-masih dajjal. Dua tuliyoifanya tuliirudia sana jana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi sahihi katika Muslim alisema hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tashahada ahadukum falyastaiz billahi min arba'a, Mmoja wenu atakapokaa tashahud, basi na ajikinge na kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mambo manne. Tulisema kwamba kina Imamu Shaukani wanasema ni lazima mtu afanye nini? Afanye hivyo. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi alqabr wa min fitnati almahya wal mamat wa min fitnati sharri masih dajjal. Kwa jambo lingine ni nini? Ni kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine litakalo kusaidia kujikinga na fitna za Masihi Dajjal ni kuhifadhi aya 10 za mwanzo za Suratul Kahf. Kufanya nini? Usimwelekee, usimwendee. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituambia kwamba la tatamannau liqaa al-adu, msitamani nyinyi, msiombe nyinyi kukutana na adui. Fa idha laqitumuhu fathbutu. Wewe usiombe kwamba kuna maadui, kwamba Allah tuletee maadui tupambane tukaingie. Hapana, usiombe hilo. Lakini watakapokuja ufanye nini? Uthibiti kisasa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba man samia bidajjali falyanak anhu, mtu atakaposikia kwamba kuna dajjali basi na amkimbie. Fa wallahi inna ar-rajula la yatihi wa huwa yahsibu annahu mu'min fayattabihu mimma yab'athu bihi min ash-shubuhat. Asema kwa sababu huenda akafikiwa mtu akiamini kwamba yeye ni muumini, lakini kwa yale mambo ambayo shubuhati anazozionyesha mwisho wote anamwamini. Kusila kufanya nini? Maskhara na nini? Na dajjal. Nyingine ni kufanya kuzidisha matendo mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba badiru bil amali sita, fanyeni sana matendo mema kabla ya kufikwa na mambo sita: tuluu shamsi min magharibiha au dukhan au dajjal au dabba au hasata ahadukum au amrun amma. Hizi ndiyo baadhi ya mambo muhimu ambayo yanapaswa tuyafanye ili kujikinga na Dajjali. Muda wetu umemalizika, lakini mwisho yote, hatima yote, Dajjali atauliwa na Sayyidina Isa alayhi salam atakapoteremka. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na fitna na atukinge na fitna hii kubwa kabisa ya Masihi Dajjal. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.